Unamkuta mtu anakaa nyumbani anasema siendi ibadani, unamwambia nini? Ana ugomvi na Mungu. Nilimwomba Mungu kwa habari ya jambo hili, Bwana hakunijibu. Niliomba juu ya wazazi wangu, Bwana amewachukua. Niliomba juu ya mwenzi wangu, Mungu amemchukua. Niliomba juu ya hili, Bwana hakunijibu kama jinsi ambavyo mimi nilitamani. Kwa hiyo amemchukia Mungu, na kwa kumchukia Mungu amekosa amani, anakaa nyumbani anasema mimi siendi tena kumwabudu, basi mimi siendi tena. Mungu anabaki kuwa ni wa kuabudiwa. Nimemwabudu sikumwabudu, anabaki kuwa ni wa kuabudiwa, na tena anabaki kuwa ni mwaminifu kabisa. Mungu anabaki kuwa Mungu hata pale ambako hajanijibu kama jinsi nilivyotamani iwe. Hapa Mtume Paulo anazungumza waziwazi, anasema katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari ule wa 7, anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Alipewa mwiba, alipewa mwiba, aliwekewa mpaka. Anasema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Alisogea mbele za Mungu akiomba mara tatu. Amesogea kwenye madhabahu akimwambia Mungu, ninakuomba unitoe katika jaribu hili, unitoe katika dhiki hii. Kwa nini sina amani katika hili? Linanitesa, linanijeruhi. Na Mungu alimwambiaje? Neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha. Na kwa jibu hilo ni kwamba alipokea amani, kwamba hapa tumefika mwisho.